Hatimaye klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kutangaza rasmi orodha ya wachezaji wao wanne ambao wameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, ambapo ikumbukwe kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania siku ya leo kimeweza kutangazwa na kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco, ambapo kikosi hiki kitaingia kambini kwa ajili ya michezo miwili ya kufuzu AFCON kwa mwaka 2025 dhidi ya DR Congo, ambapo Simba kutokea nchini Tanzania basi kwa upande mwingine imeweza kutoa orodha ya wachezaji wanne ambao watakwenda kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania, ambapo nyota wa kwanza ni golikipa Ali Salim Katoro, nyota wa pili ni team captain wa kikosi chekundu wa Msimbazi Mohamed Hussein Tshabalala. Abdulrazak Hamza kwa mara ya kwanza ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania mara baada ya kuonyesha kiwango bora akiwa na Simba Sports Club, lakini bila kumsahau Kibu Dennis Prosper mara baada ya kupoteza nafasi katika timu ya taifa ya Tanzania, hatimaye Kibu naye pia ameweza kurejeshwa katika timu ya taifa ya Tanzania.